Sehemu ya 17, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo mara baada ya Brighton kuzinduka na wote kuwepo pale mbele yake, na Brighton kwa akiwa anaonekana kumtaja sana Nancy, Dolly ilimuumiza sana hiyo, akaamua kuondoka tu kimya kimya. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Paroto kutoka Simulizi Garden. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Walipita mwezi mzima Maki akiwa nyumbani kwa kina Dolly. Tayari hali yake ilikuwa imerudi kuwa ya kawaida. Hakutaka kurudi nyumbani mara baada ya kuona taarifa za kampuni yake kuuzwa na baba yake. Wafanyakazi wote akiwemo Dolly walifukuzwa katika kampuni ile na kuajiri wafanyakazi wapya. Alichukizwa sana na kitendo kile cha baba yake. Kila kukisha taarifa zilikuwa zinaripoti kwamba alikuwa amepotea, lakini hakutaka kuonyesha uso wake mbele ya baba yake au watu waliokuwa wanamfahamu. Tayari Maki alikuwa amechukuliwa kama miongoni mwa wanafamilia wa Mzee Arufani. Licha ya ukweli kwamba Mzee Arufani alikuwa ni babake mzazi, ukweli pekee alikuwa na ufahamu mama yake. Wao bado walikuwa hawajajuana kwamba pale walikuwa ni mtu na baba yake kabisa. Imebaki ngapi? Imebaki 200,000 tu Maki. Kwa nini usiache kutuhudumia? Kumbuka kwamba kuna maisha baada ya hapa. Maisha baada ya hapa ni kifo tu Dolly. Siwezi kuona mnalala njaa wakati mimi nina pesa nyingi kwenye akaunti. Sasa kama imebaki 200,000 nitakupatia namba ya akaunti yangu nyingine ya benki. Hapana Maki, inatosha kwa sababu umenisaidia sana hivi. Shh, shh. Sitaki kusikia ukinilaumu kwa hili Dolly. Nyinyi ni kama familia yangu kabisa kwa sasa. Unaponilaumu najifanya mimi najihisi kwamba sina thamani kabisa humu ndani. Ah, basi sorry. Sasa tunafanyaje? Nataka uende CRDB, kuna akaunti nyingine ina kama milioni 10 hivi. Toa milioni 2.5, 1.5 ya matumizi ya nyumbani, nusu ni yako wewe, alafu nusu nyingine ni yangu mimi. Hiyo yangu nataka uninunulie simu. Dolly aliganda kama dakika kadhaa hivi akiwa anamtazama tu Maki aliyekuwa anaongea kwa mapozi, na kila alivyokuwa anazungumza dimples hazikujificha kabisa, na ile rangi ya Kisomali ilimfanya avutie zaidi. Maki akajikolesha mara baada ya kuona Dolly akiwa anamtazama sana. Umeniambia nini vile? Dolly alikuwa ameshasahau kabisa kile ambacho Maki alikuwa anazungumza. Ina maana umeshasahau tayari kile ambacho nimekwambia? Yaani kumbe wewe kichwa kibovu eh? Alizungumza vile Maki huku akiwa anavuta masikio Dolly. Dolly alipiga kelele kwa maumivu ya kuvutwa kule masikio. Kuna nini tena jamani? Alikuja Avelina kuingilia. Maki ameniumiza. Mtakuwa siendi. Dolly alizungumza vile huku akiwa anatunisha midomo yake minene. Ah, Madam Dolly, unamnunia hadi mgonjwa jamani? Mgonjwa gani huyo bwana? Maki niko serious. Hebu rudia basi ulichoniagiza. Nimeshasahau kweli. Dolly nawe. Umekuwa kama Baby Brighton bwana. Umeanza kupoteza kumbukumbu sio? Alitania vile Avelina kama kawaida yake. Brighton? Dolly unamfahamu Brighton? Maki aliuliza vile kwa mshangao sana, kwa sababu kwa kipindi chote alichokuwa amekaa na Dolly hakuwahi kabisa kumzungumzia Brighton. Ukisema anze kumwelezea Brighton hapa, anaweza kumaliza kaunta buku kwa ya Fozi bale kaja. Avelina alizidi kuzungumzia vile. Ave, unatafuta nini lakini wewe? Si nimeshakukataza kumwongelea Brighton au? Oh, ni utani tu bana. Sikujua kama ungekasirika hivyo. Sorry. Dolly aliondoka hapo na kuingia ndani huku akiwa anawasha Maki pamoja na Avelina. Kaka Maki sikujua kabisa kama angekasirika vile. Usijali Avelina, nitazungumza naye tu. Hebu nieleze huyo Brighton na Dolly wana mahusiano gani? Ansha tu kakaangu, lakini ni huzuni tu. Dolly anampenda sana Brighton tangu zamani kidogo, lakini Brighton hana kabisa habari naye. Na mbaya zaidi, Brighton tayari ni mchumba wa dada yake na Dolly anayeitwa nani vile, alishamsahau. Maki alisha kuguna tu, kwani huo ukweli hajawahi kabisa kufahamu kabla. Dolly ni msichana mrembo sana, na si hivyo tu, na hata tabia yake ni nzuri pia.
I feel so sorry for her, aliwaza vile Maki huku akiwa anatingisha kichwa. Wakati alipokuwa amekaa pale, alikuja mzee Arufani ambaye alishuka kwenye gari la Doli aina ya Toyota ICT. Alimsogelea kijana huyo ambaye alitabasamu mara baada ya kumuona. Alisogeza stori kusudi akalie. Nashukuru sana kijana wangu, mzee Arufani alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kuchoka sana. Vipi baba, mbona miayo tena? Ni uchovu tu kijana wangu. Nimetoka huko shambani kuangalia kama nitapata mteja, lakini naona hali bado tete tu. Pole sana mzee wangu. Vipi lakini hivi kuna ulazima sana wa kuuza hilo shamba? Kwa nini tusiwekeze tukalima wenyewe? Naamini kwamba baada ya kulima mwaka huu basi mwakani tutakuwa tunafurahia matokeo. Una akili sana kijana. Nafikiri ndio maana uliweza kusimamisha kampuni. Sasa hapo tunafanyaje? Tena pesa kiasi kwenye akaunti yangu ya KCB, kwa hivyo tunaweza kufanya kilimo. Kwa nini ekari ngapi mzee? Ni ekari kama 4 tu. Hizo nyingi sana mzee wangu. Maki alianza kumwelezea mikakati ya namna ya kufanya kilimo. Mzee Arufani alifurahia sana. Doli alitoka nje na kumkuta babake ambaye alianza kumwelezea kuhusu wazo la Maki. Lilikuwa ni wazo zuri sana, lakini kitendo cha Maki kutoa pesa zake mwenyewe, Doli alikuwa hajakiafiki kabisa. Aliona ni kama unampa mzigo mkubwa sana. Jioni Doli akiwa amekaa ndani ya gari lake, alikuwa amejilaza tu kwenye kiti, alionekana akiwa na mawazo sana. Doli, sauti ya Maki ilimshtua vile. Doli alimtazama mara moja na kuendelea tu kulala kwenye kiti kile. Maki alifungua mlango na kuingia ndani ya gari. Mbona umeondoka tu hujala hata chakula? Shida kitu gani Doli? Maki, naomba uniache. Alisikika Doli akiwa anazungumza vile. Okay. Maki alizungumza tu vile na kisha kuondoka ndani ya gari hilo. Mark. Sorry. Doli alimzuia Maki ambaye alikuwa akipiga hatua kuelekea ndani. Yes. Maki akarudi tena kumsikiliza Doli. Doli akainua macho yake makubwa na kumtazama Maki kinyonge. Ingia tu ndani ya gari. Hapana Doli. Kama hujisikii kukaa na mtu kwa sasa basi haina tabu. Tutazungumza tu hata baadaye. Hapana Maki. Kuna kitu nahitaji nikueleze pia. Maki alimshangaa sana Doli na baadaye kuamua kuingia ndani ya gari. Uko sawa mdogo wangu? Sielewi hata ninavyojisikia kwa sasa. I'm confused. With what, Dolly? What's wrong? Naomba nieleze. Nafikiria maisha yangu tu Maki. Naona kiza tu kinene kipo mbele yangu. Nimedhulumiwa mali na familia yangu. Nikajipa moyo baada ya kupata kazi, lakini sasa sina kazi tena. Sielewi kabisa maisha yangu yanaelekea wapi Maki. Machozi hayakuwa mbali na macho ya binti huyu ambaye alikuwa ameshaanza kulia tayari. Aliyafuta haraka machozi yale kuzuia asionekane dhaifu. Baba yangu leo hii mzee ana msaada mwingine zaidi ya kwangu. Nashindwa nifanye kitu gani Maki, na sijui niuze hili gari au vipi. Maki alichukua kitambaa alichokuwa nacho mfukoni na kisha kumfuta machozi binti huyo. Alikuwa ameshaanza kumuonea huruma sana licha kwamba hakuwa anajua na historia gani nyuma katika maisha yake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kumbuka kwamba Maki anakaa tu na mzee Arufani bila kujua kwamba hawa watu ni mtu na baba yake. Watakuja kujuana ama namna gani? Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Inapatikana hapa katika YouTube channel ya Simulizi Garden chini ya mtunzi Ashura Poroto.